Tunakaanga chips majukwani. Alafu mwisho wa siku tunakula kidude.
Kiukweli tunaumia sana. Tunaumia sana kufanya hamasa kubwa na watu kuja uwanjani kununua jezi, kulipia kadi, lakini tumeangushwa na vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza ni upande wa TFF ambao wanapokea watu hapo. Wakipokea watu waambie sasa kama nyinyi ni wageni. Ni wageni na wapate chance ya kukaa na waamuzi. Wakae na waamuzi, waongee nao vizuri kwamba hii ndio timu ya taifa, ndio hapa ndio kwao. Hawa ndio
TFF waongee na waamuzi.
lazima uongee nao. Mpira shehe ni fitna ya nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Wenzetu wanawaona kule Algeria, kesi wanafungiwa visu vitochi sio nini. Zile fitna ndugu yangu, ushapasuka, kashafungiwa lakini kisha na mbele. Na ile hela kishachukua ujue ya kombe, sio hela yako ujue. Kwa hiyo fitna za mpira zinaanzia nje ya uwanja. Simba ameenda Sauzi, watu hawajampokea ili achoke. Muda kuingia uwanjani, viongozi wamezuiliwa pale mlangoni ili wasiende kuwapa hamasa wachezaji na maagizo ambayo ni muhimu. Kwa hiyo fitna ya mpira iko sehemu nyingi sana. Sisi hapa
TFF hawana fitna.
fitna hakuna. Fitna lazima iwepo. Sisi nchi yetu. Sisi nchi yetu.
Tuwapokeeje? Tuwapige?
Hatuwapigi. Fitna unataka kutumia akili tu. Utumie akili zako tu. Unaongea na viongozi kwamba sisi ndio
Na tunaongea na marefa.
lazima tuongee nao kwamba sisi ndio wenyeji. Sasa angalia leo pale uwanjani. Njano za wenyeji ni nyingi, za wageni moja.
Wamefanya makosa.
Unajua fanya makosa, fanya makosa. Unajua wewe umekaa uwanjani umeangalia game.
Si mchezo wa hadharani huu.
Wanapandia watu, wanashika watu, wanalalia watu, hapa njano.
Sisi wafupi sana, labda pengine wenzetu Matola.
Haijalishi hivyo, rafu ni rafu tu. Sawa. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba sisi ni wenyeji na tufunguke. Lengine tuache kucheza back pass nyumbani kwetu. Ugeni ni sawa.
Umekuwa kocha sasa.
Back pass za nini sasa? Back pass za kazi gani sasa? Uko nyumbani.
Umerudi kwenye ukocha sasa.
Uko nyumbani. Funguka. Afu cha pili, mwamuzi sikujua kaamkia wapi. Sio kafanyeje?
Kamkia Dar es Salaam hapa.
Mwamuzi kwa sisi upande wetu kwa mkali sana. Sisi ni wenyeji, wewe mwamuzi uelewi? Sisi wenyeji ndio na nchi hii. Ndio rangi ya blue, sio wale, usichanganyikiwe.
Kwa ubebwe kama mwenyeji.
Sio kubebwa. Mwenyeji lazima upewe nafasi. Ujimomba fai. Unyumbulike mwenyeji. Namna gani bana? Afu lengine.
Kama ni
Kocha wa timu yetu sisi Taifa Stars. Sio imekuwaje bana? Kwenye mpira kuna sabu mbili. Kuna sabu ya kushinda, kuna sabu ya kufungwa. Sabu aliyofanya yeye kishashinda. Niache kidogo.
njoo. Sababu alofanya yeye?
Kishashinda. Sasa ndugu yangu.
Unaingilia professional yake.
Tushinde. Sisi tushavurugwa bana wewe. Sisi hatuna raha bana sisi bana.
Una degree ya soka, una degree ya masuala ya soka.
Sisi hatuna raha bana sisi. Sisi washabiki tutumie sisi.
Sasa bwana.
Mshabiki apokee mshahara. Mshabiki wala apewe na mtu yote. Ni haki ashinde tu. Mmetuita tumekuja. Basi tutakuwasia tuje bana.
Kuna ngoja njoo usiondoke.
Hatutawala.
Kuna kitu nilikusikia umezungumza. Mimi na yeye tulikuwa tumekaa benchi moja bwana. Tumekaa hapa ukasema tatizo serikali haiamini
Shirikina.
haiamini uchawi. Wangeruhusu, wangeamini uchawi, mngefanya mambo. Mambo gani wewe ulikuwa unasema?
Uchawi upo. Uchawi upo. Duniani kote kuna uchawi. Kwa lazima wazee wa jadi, wazee wote waungane. Kuwe na fungu la tunguli.
Hapa hapa uwanjani.
Piga tunguli, piga tunguli kidogo. Hata nje ya uwanja, hata kidogo piga tunguli.
Kwa serikali ianze sasa kuamini.
Waamini uchawi upo.
Na unacheza.
Na usipoamini uchawi, uchawi upo na unasaidia.
Na unacheza. Unacheza pale uwanjani.
Uchawi upo na unasaidia. Vibaya mno. Kabisa nakwambia. Hii game ya leo Simba kishazoea mechi za kitaifa. Game ya leo kama iko ni Algeria na Simba. Hapa kishapasuka huyo Algeria kishafungwa.
Kama
Kama ni Simba na Algeria hapa kafungwa hapa Algeria. Tayari sasa.
Simba hii.
Simba we, Simba we, Simba hii. Kafungwa Msauzi hapa. Kafungwa Marekani hapa.
Kwa hiyo tupande vitu uwanjani.
Simba hii. Yaani kama inawezekana Simba ikawa timu ya taifa. Mna enjoy hapa.
Achana na Simba, tupande vitu pale uwanjani. Kuna vitu inabidi tupande.
Hapana, hapana.
Kama Simba ambavyo wamepanda, ndio maana Lupaso.
Hapana, hapana. Maana ya ushirikina ni watu nje ya uwanja kupikwa wakapikika. Sawa?
Hongera kwa ushirikina.
Ushirikina upo sehemu yote, sio mimi.
Wewe hongera kwa ushirikina.
Dunia nzima inaamini ushirikina. Popote inaamini ushirikina. Ndio maana kuna watu, mtu mmoja alisafiri akafika nchi moja inaitwa Ubelgiji. Nia yake aibe hela kwa njia ya chuma ulete. Alipigwa akasimia. Kumbe wazungu hatari. Wazungu balaa.
Na wewe ni hatari.
Wazungu hatari.
Na wewe ni hatari.
Mimi wa kawaida kaka, nachipukia tu.
Ah, ila mshirikina. Bwana Issa Azam huyo hapa, na yeye anaamini kwamba kuna vitu tukipanda na vikipandwa vitu,
Uchawi upo. Uchawi upo. Mitume yetu sisi imeamini uchawi upo. Wewe ni nani usiamini? Mitume yetu sisi imeamini uchawi upo.
vikipandwa vitu hapa Lupaso.
Nakwambiaje? Kama wazee wa jadi wakifunguka, wakaungana, wakatia vitu.
Na kuungana.
Mapema hapa.
Yule nani hatumuoni nani tena?
Nani?
Yule mtoto kama Faisali. Nataka kumshika yule kule.
Baba, mpira unavyoenda huu ni mpira mkubwa. Agia kukimbia.
Mwanae. Lakini kinyonge.
Ehe, haina shida, hamna kinyonge. Bado safari ipo, bado mbichi, bado asubuhi. Ndio kwanza tunasogeza shuka, kwa hiyo hatukati tamaa. Bado tuko moto na tutazidi kuwa moto zaidi.
Bwana, kuna muda nilikusikia unasema mechi kama hizi uongozi wa TFF pamoja na uongozi wa nchi ungekuwa unaruhusu ziwe bure, alafu watu waje ili tuwachanganye.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Yaani kwa mimi, kwa upeo wangu na ujinga wangu na upumbavu wangu, mimi ningeona kwamba haina haja kutangaza kiingilio kikubwa. 3,000 kwa Tanzania ni kubwa sana. Na isitoshe hii ni timu yetu sisi wa Tanzania. Hamna sijui Yanga au Simba, Wazamu, biashara, hakuna. Kitu hiki kimoja, wote baba moja, mama moja. Sasa mtu TFF anaweka kiingilio 3,000, hebu niambie, mtu familia yake haijaja. Hii ninavyojua mimi, kama mimi kwa ujinga wangu na upumbavu wangu, kwa akili yangu, hii mechi wangefanya hata kiingilio buku. At least buku, yani wao wanataka kidogo wapate, kwa maana wangeweka hata buku, lakini kwa shilingi 3,000 ni kubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Alafu isitoshe mimi ningekuwa naomba kwamba kama litatokea tena hili, mimi ningeomba yani wangehamasisha, yani wangeweka kipaza sauti kabisa na magari, wangehamasisha kwamba watu kwamba jamani, mjitokeze kama ikiwezekana. TFF bwana, si TFF tunajielewa, ina pesa, ushanielewa? Ingeweka kiingilio mtu miguu yako, beba familia yako, geti lile linafunguliwa, mtu aingie, kwani buku kitu gani? Ushanielewa? Hela nyingi wangeweka Usimba, Uyanga, Wazamu, biashara na kwa ligi ya Tanzania ndio wangeweka pesa, lakini hii kila mmoja ana haki ya kuja kushangilia timu yake. Haina haja kufunga funga mageti eti kuweka kiingilio 3,000 4,000, haileti haja.
Kijaa uwanja mzima full house, tunaweza tukashinda
Nakwambiaje, kwa mimi akili yangu na asilimia 20%, yani 99, sikufichi kakaangu, uwanja ungejaa wale wangelala na viatu, sikufichi. Yani hao wangegongana wenyewe kwa wenyewe na kuhakikishia.
kwa sababu tu uwanja umejaa.
Ehe, yani uwanja umejaa, sikufichi, hamasa nzuri sana kwa sababu wale wachezaji wetu wanapotupa macho katika uwanja wetu, wakiwaona Watanzania wenzao kwamba wapo na tunahamasisha dakika 90 no kukaa chini. Wallahi wabillahi watu, yani hawa leo tungewapiga hata moja. Na hata hivyo mimi siwezi nikasema sana timu langu wamejitahidi. Hii timu mafundi hawa. Wale leo tungelala hata 10. Kupunguza uongo hata 7. Ushanielewa, lakini mimi nasemaje, sijakata tamaa. Mimi nawasifia watu wangu. Kocha apewe pongezi na wachezaji wapewe pongezi kwa sababu umenielewa, wamejitahidi. Hii usifanye masiala hii. Hawarabu hawa usifanye masiala, leo tungelala nyingi. Mimi nasema big up, ila nasemaje? Jamani, naomba kama mimi yani Mtanzania wahamasishe, waweke, yani sio tena kwenye TV eti 3,000 3,000, haiwezekani. Ikiwezekana wachukue hata na magari wanavyofanya kama Simba na Yanga nini, yani wanatangaza nini na nini, dadi za Kariakoo wanavyofanya, angalia uwanja unavyojaa. Na hii Taifa Stars lazima wahamasishe kiivo, lakini wakifanya hivi tunayumba, ushanielewa? Mimi nasemaje, yani natoa wito kwa TFF, unaoniangalia, unaoniona, natoa wito. Mechi kama hizi sio za kutoa kiingilio hata siku moja, hata buku hata 500 hamna kutoa. Inatakiwa lile geti lifunguliwe, kila mmoja aje aburudike miguu yake, na kuhakikishia uwanja ukijaa kwa Mkapa au Hata akija nani, hata Barcelona hapa wanalala.
Tutakuwa tujiiti tena Idi.
Haya, hakuna tena nakwambia.
Tutakuwa tunajiita nani?
Ai.
Maana sasa hivi tunajiita Idi. Sasa hivi tunajiita Idi.
Nini? Nini?
Tunajiita Idi sasa hivi.
Yani yoyote. Ushanielewa? Yoyote kakaangu, mimi nasema sana yani. Hamasa nzuri.
Wanashukuru sana.
Hamasa nzuri kakangu, naomba wahamasike. Yani TFF waweke hamasa na lile geti lifunguliwe siku ya mechi hizi kama hizi. Watu waingie bwana, starehe za familia yao, watu wajaze uwanja. Wao wakituona kaka zetu tunatipuka dada nani, wenyewe watakaa sawa, watalala na viatu. Hao Waarabu leo wangejaza uwanja hawa. Hawa tungewapiga nyingi hawa kakaangu, sikufichi.
Shukrani bwana.
Asante kakaangu.
Right. Vipi?
Mimi poa sana. Yaani ndugu yangu tumekula mbili.
Ngapi ngapi mwandani? Nimekula mbili.
Ya tumekula mbili, hata tumekosa kwa manusula kama sisi tulivyowakosa pia. Lakini yote kwa yote timu imefanya kazi kubwa sana. Baada ya kufanya mabadiliko kuingia Kibu pia mchezo umebadilika sana. Lakini kocha ana kitu cha kujifunza kupitia wenzetu. Mpira wao wako taratibu, sio kukimbia, lakini wamekuja na malengo na wameweza kutufumua.
Sisi hatuna malengo.
Tuna malengo lakini wametuzidi mbinu. Mchezo ni mbinu, mchezo dakika 90. Wote kushindana na muda. Malengo yanakuja kupanga kipindi cha pili, wao washamaliza kipindi cha kwanza. Mwisho wa siku ndio ongeza goli la pili kipindi cha pili. Na dakika za mwishoni kabisa tumejitahidi sana. Wewe utakuwa kama ulikuwa uwanjani utakuwa mtazamaji mzuri sana. Tumekosa goli nyingi, tumepiga mtambo panya mara nyingi, lakini mwisho wa siku tumekosa magoli, hatuwezi kulaumu chochote. Ila kikosi cha leo ni kizuri, ila kikubwa kikirudi, sababu bado mechi zinaendelea. Tujipange zaidi. Leo walichotumia wenzetu na sisi basi tusifeli. Lakini yote kwa yote Watanzania wajitokeze, waache mambo Simba na Yanga. Mfano mimi shabiki mzuri sana wa Simba, shabiki kindakindaki mno. Lakini nimeamua kuvaa Taifa Star njano kwa maana bendera ya Tanzania ina rangi nne: njano, bluu, kijani, nyeusi. Umeona? Lakini watu mashabiki wengi wa Simba leo kwa watavaa bluu na nyeupe. Bendera ya Tanzania haina rangi nyeupe. Tuweke kwanza ushabiki pembeni Simba na Yanga. Hapa ni utaifa, uzalendo. Tujitokeze kuja kushabikia. Tuangalie pale labda kuna kikosi kimepangwa, labda kuna Faisal, labda kimepangwa sijui labda kuna Msuva, kimepangwa sijui labda mpaka nimuone Tshabalala, nimuone labda nani, nimuone Boko au nimuone no, huu ni utaifa, tuhakikishe taifa. Mambo ya Simba na Yanga weke pembeni. Tushabikie. Sisi wenyewe kwanza tujitokeze kwa sababu sisi wenyewe tunaangalia kikosi kimepangwaje. Ukiona mchezaji wako unampenda Simba au Yanga yupo, mtu aje. Mambo gani sasa? Sisi wenyewe kwanza mashabiki tujikubali. Na ndio maana mimi shabiki pekee ukiangalia katika mashabiki wa Simba naweza mimi nikawa kama ndo mpinzani kwao. Mimi sivai nguo ya blue kwa sababu ya kitu kimoja. Bendera ya Tanzania haina rangi ya blue tu au kijani au haina nyeusi tu. Kwanza bendera ya Tanzania haina nyeupe. Wewe unakuja kushabikia bendera yako ya Tanzania, taifa lako, timu ya taifa yako, unavaa nguo nyeupe.
Kwani ukivaa nguo nyeupe ndo walosababisha tumefungwa?
Unavaa nguo nyeupe kwamba unaikwepa njano. Kumbuka njano iko kwenye bendera yako ya Tanzania.
Wote tungevaa njano wote tungeshinda.
Si ungevaa njano, tuvae kikubwa kikosi. Lakini kingine tuhamasike tuje uwanjani kama wazalendo. Mimi wito wangu mkubwa kwanza kwa mashabiki, tuje kama wazalendo. Uwe Simba, uwe Yanga, uwe Azam, uwe timu yote. Usije kwa sababu wewe mwisho wa siku mtu anakataa kuvaa jezi za Tanzania kwa sababu eti ana Simba na Yanga, kuna njano blue anataka rangi zao. No. Kwa sababu hamna nyekundu, anaamua kutaka kuvaa nyeupe. Bendera iwakilisha nchi yako, uzalendo kwanza.
Sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Paula, mke halali wa Cheleani.
Mke halali?
Mke halali wa Cheleani.
Haya, wai nyumbani kamhudumie.
Mama ya kushona. Cheleani ni ofisi ndugu yangu.
So shughuli imeisha Lupaso.
Inasikitisha, inasononesha, inawavunja watu moyo. Tuombe Mungu, sijui tuanze na lipi. Mi naomba waandishi wa habari wawe wa kweli. Hali ni nzito, hali ni tete, Hali ni mbaya sana, inasikitisha sana.
Hali ni mbaya.
Pambano halijamalizika, watu wameamua kutoka nje, wamevunjwa moyo, hawajui wafanye nini. Kila wanaposhika basi labda ni matete yanavunjika. Samatta hana mtu wa kucheza naye, Msuva hana mtu wa kucheza naye, kocha msaidizi kwenye benchi hajafikia level kina Samatta wala Msuva. Sijui tushike wapi ambapo panaweza pakawa nguzo imara.
Nani huyo unamtaja?
Msajigwa. Inauma sana.
Kwa hiyo atupishe.
Mimi nadhani waandishi wa habari muwe wa kweli, muongee ukweli, labda wakubwa wanaweza kasikia wakabadilisha hii style ambayo tunaenda nayo.
Atupishe Msajigwa.
Atupishe Msajigwa. Anamshauri nini kocha mkuu wakati yeye hajafika level ya juu? Inatia huruma sana.
Nani akae labda unafikiri?
Wapo watu. Kuna watu walicheza kwa kiwango kikubwa sana hapo nyuma.
Kabisa. Wapo wazee, eh? Wapo wazee kina Kibadeni wapo, wakae pale kama ushauri, waite wachezaji wa zamani ambao walikuwa wamecheza mpira kwa kiwango kikubwa, waje watoe ushauri. Inatia huruma sana,
Kila siku sisi tunajiita Idi.
Kwa kweli inasononesha. Sijui niseme nini, moyo umeniuma sana, moyo umeniuma sana. Labda nyinyi waandishi wa habari mjaribu kudadisi kidogo, labda tunaweza tukafika level nyingine, tukaanza kuandaa, tukafika hatua fulani. Kabisa kabisa.
Nimekusikia unasema jezeni uwanja, jezeni uwanja, ndio namna hii.
Ni kweli watu wamehamasisha tujaze uwanja, tujaze uwanja, lakini hakuna tunachofanya. Kwa kweli mimi nashangaa kwenye vilabu vyetu tunaweza kucheza na vilabu vikubwa tu Afrika, tunapambana na matokeo tunapata. Kwa nini timu ya taifa inashindwa? Mipango hakuna. Wawaite watu wa mpira wakae pale wajaribu kubadilishana mawazo.
Mipango gani unaizungumza wewe Faza?
Mashughuli kama haya ni ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Wewe unataka kusema nje ya uwanja hatukuwa vizuri.
Nje ya uwanja tukua vizuri kabisa, yani watu hawashirikishi, kila mtu kivyake kivyake, watu hawana uchungu na nchi. Mtu anaingia ofisini kazini asubuhi, wazo lake lote ni tufanye nini, tupige hela, tuibe nini, tuibe nondo. Mtu anaingia kazini, tuibe nini, tuibe bati, tuibe simenti. Tunapata hela za dhambi. Ofisi nyingi shida,
Kwa hiyo hadi kwenye Taifa Stars kuna huo upigaji.
sehemu zote zipo upigaji. Nashindwa kusema tu, kati nitalopoka tu.
Msema umejuaje wewe? Lopoka leo umejuaje wewe?
Ni mapema mno, ni mapema mno. Labda nipunguze hasira kwanza, lakini kuna siku nitalopoka tu kabisa. Mikataba mibovu watu wanaingia, Babla amewaumbua watu, mikataba imevunjwa. Lakini waandishi, mimi nataka muwe mnaongea ukweli ili ujumbe ufike kabisa.
Unawajua?
Siwezi kusema lolote kwa hilo, lakini nimeona mkataba mbovu, Babla kawaumbua watu, mkataba umeharibika. Wewe mtu anamiliki kusema kwamba huu mkataba ni wa TFF na nani na GSM. Sisi walaji mbona turuhusiwi kuuliza?
Hayo ndio sababu ya timu ya taifa uwanjani kufanya vibaya.
Ndio mwanzo wenyewe, watu hawana ushirikiano, watu hawana ushirikiano. Mimi naomba mniache, naumia sana.
Kwa hiyo wakuruhusu wewe uwe kamati sasa ya nje.
Hapana, mimi naweza nikawa mshauri. Naweza nikawa mshauri.
Wa wapi? Kwenye benchi au kamati ya nje?
Sehemu yote nje ya uwanja naweza nikawa mshauri. Nimezunguka na Azam, nimezunguka na Simba, najua mipenyo yote naijua
Pwa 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 pwa.
kabisa kabisa. Kila kona tunazunguka ya nchi.
Sasa hivi ulipigi tena.
Watu wanatudharau. Nimeshindwa leo kupuliza mzigo huu, nimeshindwa kupuliza.
Hem, jaribu nione bwana.
Sina nguvu kabisa. Sina nguvu tena. Sina nguvu, nimeishiwa nguvu. Naomba nikapumzike.
Wala watu wanakufahamu kama nani?
Ponela Abel Ponela almaarufu Kidedea. Sana sana.
Pole bwana.
Asante sana. Wacha nikapumzike.
Au serikali ituruhusu labda pengine wanasema serikali haiamini uchawi eh? Au wao waturuhusu sisi kwenye mpira waamini kama uchawi upo?
Kamati nje ya uwanja, tunapunguza ukali wa maneno. Kamati nje ya uwanja, watushirikishe, tujaribu kutoa mchango wa mawazo.
Hatuko vizuri.
Asante sana, asante sana.
Hatuko vizuri nje ya uwanja.
Bado washirikishe kina Mzee Dalali, wanajua kona zote za nchi hii. Mimi nakwambia washirikishe watu kama hawa, lakini hamna. Inasikitisha sana bro.
Pole bwana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Pole sana bwana. Vuvuzela usilitupe lakini.
Nitaenda kulihifadhi.
Nani ulituambia kweli?
Nitaenda kulihifadhi.
Tenda kulihifadhi.
Ponela Abel Ponela, nenda kuhifadhi huu mzigo.
Bwana Ponela huyo hapo amesikitika sana na matokeo ambayo yametokea hapa Lupaso, Dar es Salaam, na hiyo yote ni kwa sababu timu ya Algeria yenyewe imetoka na ushindi na inaonekana hawajaridhishwa ama mashabiki hawajafurahishwa na kilichotokea uwanjani. Mimi naitwa Ball Dancer, bado tuko hapa. Pole na matokeo bwana.
Ya bana, nishapoa sababu ni mpira bana. Mpira ni dakika 90. Mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na draw. Kwa hiyo yote ni matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mpira umeisha salama na sasa tunarudi zetu majumbani mwetu.
Umeonaje performance ya timu ya taifa?
Ya performance ya timu ya taifa naiona iko vizuri, sio vibaya sana, kwa maana kwamba mpira ulikuwa na vipindi viwili. Kipindi cha mwanzo wamecheza mpira mzuri sana, ambapo mwanzo tukawa tumefungwa goli moja. Mimi nikasema kwa kasi ya Taifa Stars wakiendelea hivi hivi wakati wa kipindi cha pili tunaweza tukarudisha hilo goli ambalo wametufunga na tunaweza tukaongeza. Ila mwisho wa siku kipindi cha pili nimeona ile control ambayo Waliokuwa wamefanya kipindi cha kwanza nimeona wamepotezana wakati wa pili, yani kipindi cha pili, yani Taifa Stars kiukweli hawajafanya vizuri na ndio maana wametongeza bao la pili.
Nafikiri tatizo liko wapi?
Ya tatizo naweza nikasema tatizo liko kwa labda kocha au wachezaji wenyewe. Mimi naweza nikasema ni wachezaji, alafu vile vile timu tuliocheza nayo ni timu kubwa. Uwezo kuniambia kwa Afrika ile ni timu ya pili. Kwa ni timu moja kubwa kwa uwezo wa Taifa Stars wamejitahidi, kwa maana kwamba nilishaambiwa ile timu tulishawahi kucheza nao miaka ya nyuma wakatufunga 7. Kwa hii leo kufungwa 2 tumejitahidi sana Taifa Stars.
Bango sio zito ndugu yangu.
Ya bango sio zito sababu hii ni kama kazi yangu, ni kama ajira yangu. Kwa nimezoea, mimi ni mzalendo.
Haijalishi umefungwa.
Yaani haijalishi nimefungwa, haijalishi vipi, yani mimi ni mzalendo.
Asante sana, enjoy your time.
Ya poa poa na wewe pia.
Bwana, mambo zenu.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fetete.
Nani?
Fetete.
Pole na matokeo.
Tushapoa, ni kawaida.
Ah, mmeshazoea ya matokeo.
Hatujazoea, hamna mtu anayezoea ubaya hata siku moja au anayezoea shida. Hatujazoea, ila ni matokeo ya mpira tumeyapokea kama sehemu moja ya mchezo.
Hatuwawezi hawa jamaa.
Tunaweza na ndio maana tukacheza nao. Tungekuwa tuwawezi tusingecheza nao.
Ikawaje sasa, shida nini?
Ni sehemu moja tu walotumia ambao sisi, yani unaambiwaje, mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisi tumetumia makosa, wao wameyatumia. Ila si kwamba hatuwawezi, tusingewaweza, tusingepangwa nao. Mbona hatujapangwa na timu daraja ya kwanza kutoka huko au vipi? Lakini kwa sababu wamejua tunawamudu, tumepangwa nao. Kufungwa ni sehemu moja ya mchezo, ni sehemu moja ya matokeo, tumeyapokea. Ndio tumeona madhaifu yetu, naamini kocha ataenda kuyafanyia kazi. Then tunarudiana nao, tunaweza tukatoboa kule kule kwao.
We, Algeria
Kabisa, kwani shindi wao mbona wametoboa kwetu na sisi tunatoboa kwao.
na mbele ya mashabiki wao.
Hata mbele sijui ya umati wao. Tunatoboa.
Kuna baadhi ya watu wanasema bwana, muda mwingine tuiamini hata ile timu ya wanawake.
Zote ni timu zinapambana.
Timu ya wanaume haipambani. Yaani wanawake mnapambana sana.
Katika matokeo huwezi kupanga kwamba timu ya wanawake au timu ya wanaume. Timu zote zipo kwa ajili ya kupambana. Anayepata sehemu nzuri ya kupambana kwake ndio huyu anayekuwa mshindi, anaenda kushiriki mashindano mengine, la anakuwa bingwa kwa yale mashindano. Kwa hiyo huwezi kusema timu ya wanawake eti ni ndio mabingwa zaidi, wanajua zaidi, hapana. Kwanza ukishasema mwanamke, ukishasema mwanamume ni vitu viwili tofauti, huwezi kuvifananisha navyo.
Poa bwana. Nashukuru. Mambo vipi? Pole na matokeo.
Safi kwema. Hii sio pole. Yaani kwa sisi, mimi nikiwa kama shabiki na mwanachama wa Stars Supporters, nikiwa nawahamasisha washabiki wenzangu kuisupport timu ya taifa, naona ni sehemu moja ya mchezo. Kwa hiyo yani sio ya pole, ni matokeo tu kwamba mistake zimetokea.
Kila siku sisi.
Hapana, sio kila siku sisi. Kwanza ndo mwanzo, hii ni mechi ya pili, tumeweza kusuluhu mechi moja, tumefungwa mechi moja nyumbani. Japo imetuumiza kwa sababu uwanja wa nyumbani ndo advantage kubwa kuweza kupata pointi tatu zilizokuwa muhimu. Lakini leo hii Algeria ni timu kubwa. Imekutana na sisi ambao tunahitaji kwenda kushiriki AFCON, lakini mimi nategemea Algeria na anahitaji kulichukua lile kombe, lakini sisi tunahitaji kwenda kushiriki AFCON. Kwa hiyo katika mchezo, yani naona ni jambo la kimchezo, yani kwamba na kikubwa ni waliweza kucheza, sio kwamba wamecheza vibaya, yani kwamba tulikutana na timu ambayo ni bora zaidi ya sisi, kwa hiyo ndio maana unaona matokeo yakawa vile.
Tunashukuru sana.
Thank you.
Mambo.
Safi mambo.
Nani leo umemwona amefanya performance nzuri?
Mzamiru Yassin Selemba.
Peke yake.
Yes, kwangu mimi leo ameperform. Nafikiri man of the match anakuwa mmoja. Wachezaji wako 12 wameweza kupambana, wamecheza mpaka hizo dakika 90, lakini kwangu mimi Mzamiru leo ni mchezaji ambaye ameweza kuperform vizuri na tumemwona Mzamiru kacheza vizuri. Kwa the way kocha alivyokuwa amemwanzisha Mzamiru, nafikiri vile ndo ndivyo anavyostahili kucheza, na kama ulivyoona kwamba alivyotoka tu Dismas, Mzamiru aliporudi kucheza sita kidogo akaanza kucheza kidogo vibaya, lakini kwa the way kocha alivyompanga kuanzia mwanzo mpaka zile dakika ambazo amefanya hesabu, is the best man of the match.
Inawezekana hatuwawezi kabisa Algeria.
Algeria ni timu kubwa, timu kubwa Afrika. I think ni timu ya kwanza Afrika, ya pili Afrika. Kwa hiyo ujue kwamba wamecheza na timu ya huku 100 na sijui ngapi huko 90 sijui ngapi huko nyuma huko. So ni timu bora, hata ulivyoangalia wako well organized, wamecheza vizuri sana. Angalia mpira wao ulikuwa wa akili nyingi, hawakutumia nguvu kubwa, wamezuia, wanaenda, wanazuia, wameenda. Magoli waliotufunga ni magoli ya uzembe. Mpira unapigwa kichwa ndani ya Ya sita, mtu anafunga goli, watu wapo. Kwa sababu gani? Vimo. Goli la pili, sisi wafupi, wao wana vimo vikubwa zaidi au virefu, niseme ni warefu, wameshiba, wako vizuri.
Vimo vyetu vifupi.
Hakuna mchezaji ambaye anaweza yani akaruka au beki yetu akaruka akacheza na wale wa Algeria akauwini mpira. Angalia,
Kwa nchi zote zinazofanya vizuri duniani ni warefu.
sijasema nchi zote wanazofanya vizuri ni warefu. Nazungumzia mechi ya leo, nazungumzia Simba na Taifa, na I think Taifa Stars na Algeria the way walivyocheza. Na hiyo ndio mechi ambayo nazungumzia na vile nilivyowaona uwanjani. So walikuwa na vimo vikubwa na vimo virefu, na that's why sisi wameweza kutuwini goli la kwanza. Goli la pili ilikuwa ni uzembe. Tumeenda kucheza faulo kwetu, tumepasahau, tumemweka mtu mmoja. Counter attack tumeweza kupigwa goli. Kwa hiyo wako bora.
Tuna nafasi.
I don't know, tuendelee kujitahidi. Nafikiri tukipambana maybe kama tutakutana na Uganda kidogo na sisi tunatoshana nguvu, japo na wao pia wanatuzidi kidogo. Nimeangalia mechi yao ya leo, wamepambana, wamecheza vizuri, wana mpira mzuri, wana spidi sana. Kwa hiyo na imani kwamba kama tukija kupambana, kwa sababu najua kwamba game plan ya Algeria haiwezi kufanana na game plan ya Uganda. So na imani kwamba mpira unaokuja utakuwa mzuri, tunaweza tukapata ushindi.
Kwa watu ambao wanamzungumza kocha, tuendelee kusalia naye.
Mimi nafikiri kocha bado tusimlaumu sana. Tangu amekuwa na timu tunaona timu imeweza kufanya, kuna mechi zinafanya vizuri, kuna mechi tunapoteza, lakini kwa mechi ya Algeria mimi siwezi kumlaumu kocha. Tumecheza na timu bora, tukubali kwamba Algeria wametuzidi, tukubali kwamba ni timu bora. Kikubwa ni kwamba tujiulize, Simba kwa Mkapa wanaweza, why Tanzania kama nchi tunashindwa kwa Mkapa?
Simba wana mchanganyiko
Ndio nakwambia hivi, why sisi tunashindwa?
kwa sababu ni sisi wa Tanzania.
Mechi ya nyumbani itabaki kuwa mechi ya nyumbani. Mechi ya uwanjani kwako wewe ndio una facilities zote, una kila kitu, uwanja wa kwako, hoteli wanazofikia za kwako, kila kitu za kwako. Unashindwa nini kujiorganize na kujipanga ili uweze kupambana kwenye mechi za nyumbani? Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia, nafikiri tujipange, tuangalie wapi tunateleza, wapi tunakosea kama nchi, kwa nini timu zetu zinakuwa haziperform vizuri, kwa nini timu zetu zinakosa muunganiko ili tuweze kufika mbali zaidi. Nafikiri ni wakati wa kujipanga.
Umewataja Simba, kwa hiyo taifa tujifunze kwa Simba.
Nafikiri kwani kujifunza sio vibaya.
Tujifunze kwa hiyo.
Kujifunza sio vibaya. Tujifunze kwa nini wanaweza, kwa nini wanaweza kupambana ndani ya Mkapa.
Tuwaulize.
Mimi I don't know. Mimi nazungumzia kwamba sijui kwa nini wanaweza na wanawezaje. Kwa hiyo mechi za kwa Mkapa tunaweza kushinda, tunashinda mechi zetu karibia zote tunashinda. Kwa nini? Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kujiuliza, kwa nini wao Simba wanaweza, kwa nini taifa lisiweze?
Nashukuru sana.
Asante.
Majirani!